Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika nasaha yetu iliyopita nyuma tulizungumza juu ya zakatul fitri na tukaonesha kwamba ni lazima, ni faradhi, ni ibada wala si ada. Sasa tujiulize au tutizame kwa pamoja, pana hikma gani katika zaka hizi? Pana lipi la msingi ambalo kwamba lanufaisha jamii katika zaka hizi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aonesha kwamba zakatul fitri imewekwa kwa faida hizi. Kwanza ni tu'matun lilmasakin wa tuhratun lisaimi minal laghwi warrafath. Mtume sallallahu alayhi wasallam aonesha kwamba hikma na manfaa ya kuwekwa zakatul fitri kwanza ni tu'matun lilmasakin, ni maskini wale washibe siku ile, siku ya Idi. Mfano mwenyewe angalia wewe nyumbani kwako siku ya Idi, watoto wako wananeemeka, watoto wako wanasikia harufu mzuri nyumbani kwako, kuna karangwa, watoto wako waona pale ubavuni kumechinjwa pengine mbuzi mzima, watakula. Bila shaka watakuwa na furaha wakienda msikitini, wakiwa na imani kwamba tukirudi nyumbani kwetu tutaona hali mzuri, vyakula vizuri, neema nzuri, starehe mzuri. Ina maana watakuwa na raha watoto wako, familia yako itakuwa yafurahika. Sasa itakuwaje zamani watoto wako wafurahika na wajirani wao wamejikunja kwa sababu nyumbani hakuna mchele, nyumbani hakuna nyama, nyumbani hakuna chochote, kumekauka. Bila shaka hata zile kanzu wakizivaa kwenda msikitini watakuwa ni wanyonge kiasi fulani, hawana raha kwa sababu wajua kwamba hawana chochote cha kutia kinywani siku ile. Kwa hivyo utaona unyonge umewaingia kiasi kikubwa. Ndio hikma kwamba kuwekwa zakatul fitri kwa sababu Waislamu wote siku ile wawe sawa katika maisha, wawe sawa katika kufurahika. Na ndipo kaona kwamba sheria ya kwambia lao wewe mfano nyumbani kwako umeletewa zakatul fitri, mfano mchele, ule mchele umezidi ziada ya chakula chako cha mchana wa Idi na usiku wake, ile ziada iliyozidi pia itoe zakatul fitri, umpe jirani yako, umpe maskini ambaye kwamba waona astahiki kupewa. Usiseme hii itanifaa, nitaweka nitakula mwezi mzima au nitakula mpaka Ramadhani ijao, ukawa wewe umebania hutaki kutoa, na ili hali hujatoa zakatul fitri, itakuwa bado hujawa na imani, bado hujatekeleza sawa sawa. Kiwango chake ni kiasi gani? Kiwango tulitanguliza kueleza kwamba ni swaan, ni pishi kutokana na tende. Mtume alitaja tende kwa sababu ni chakula cha wakati wake, akataja mtama kwa sababu ni chakula kilikitumika wakati wake. Walakini ulama wanakuambia kwamba kipimo cha pishi kwa sasa ni kilo 2.5 kutoka shakani. Kilo 2.5 sasa ndiyo kiwango cha kutoa zakatul fitri kila kichwa. Mfano wewe nyumbani kwako una watu 10, una mke wako, una watoto wako, ni lazima kila kichwa utoe kilo 2.5 za mchele. Nikisema za mchele namaanisha mfano kama sisi hapa sehemu za pwani chakula chetu zaidi ni mchele, watu wengi wala mchele. Kwa hivyo ni utoe mchele kilo 2.5 kila kichwa katika watu wako, umpelekee maskini ambaye astahiki kupewa. Tena mchele kwa hisani yako, toa mchele mzuri, usiende ukakusudia mchele mbovu. Wewe mwenyewe wala pishori, lakini ukampelekea jirani au maskini mchele ambao kwamba si mzuri, umeoza, umeharibika haribika, kwa sababu ni zaka ufanye vile. La, Mwenyezi Mungu asema wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi, msikusudie kibaya mukakitoa ambapo nyinyi hamuwezi kukichukua lao mukapewa.
Kwa hivyo toeni kizuri katika zakatul fitri, ikiwa ni mchele uwe mchele ule ali ambao ni mzuri, yule aliopewa atafurahika na ataona raha yeye na watoto wake waweze kula. Wakati wa kutoa zakatul fitri ni pale kabla salah, kabla ya kuswali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia kwamba yoyote ambaye atatoa zakatul fitri kabla ya salatul Eid, basi hakika ametekeleza zakatul fitri. Na yoyote ambaye atatoa zakatul fitri baada ya Eid, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka katika sadaka, haisabiwi kwamba ni zakatul fitri. Kwa hivyo zakatul fitri wakati wake ni kabla haujaenda kuswali Idi. Hakikisha umeshatoa zakatul fitri, onshawapa wale ambao kwamba ni wahusika.